Sita mfululizo mnagonga kichwani.
Jamani, mimi swali sijalisikia, nataka nisikie tena swali. Hebu uliza.
Umesema
Mara ya sita mfululizo mnapiga kichwani.
Uandishi
huyu
huyu sisi sio kumwelezea. Hebu muelezee kwa njia ya kuimba.
kabisa. Wananchi, wananchi, Simba ameshazoea kutugaia utamu, na sisi tunajilia kwa sababu tuna hamu. Bao moja kakalia kashaanza kula ndimu tayari, Pacome kasha wajaza Simba ontetwa abani. Mara ya sita mfululizo si tuna wakanda wao, usiweke kiulizo, Yanga ndiyo baba lao. Msimu ndo kwanza mwanzo, tumeshapita na ngao. Kama uwapendi makolo tuwazome kidogo. Kama wewe mwananchi, piga makofi kidogo. Kapigwa tena, kapigwa, kapigwa kenye mshono. Makolo ashavurugwa, hawana maelewano. Yanga siyo ya kuigwa, mtapata na sonono. Jamani, kwa Yanga hii makombe kwetu lazima. Waue GODY YANGA, waue.
Wananchi mpo? Kwanza hawa makolo mtu asomee tena. Ndio timu ya ovyo duniani, duniani ya kwanza, haijawahi kutokea mara sita mfululizo.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ukitaka kucheza nayo ya saba unasikia hii ya saba hii, hii ya saba hii.
Wameenda kuogelea.
Eh bana, bado zipo, bado zipo.
Nakuibia siri
Kuna ya ligi ya nyumbani, kuna ya ligi ya ugenini, na bado kuna mechi ya FA.
ya ugenini. Aya, watakimbia.
Natamani CAF watupange kundi moja.
Mwenyekiti, nakuibia siri.
Na ibie
Half time walitaka wasirudi.
tena wamshukuru kocha wetu. Unajua first half wakati tunaanza na kikosi chetu, tulimweka Azizi Andabwile, Mudathir Yahya basi tulimweka na Duke Oga Abuya. Ile eneo la midfield. Yuko wapi mzee Saluti? Njoo.
Njoo, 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 njoo.
Njoo, huyu tutamfundisha mpira. Kwanza pole, kaka pole.
Of course ndo
Pole kwa matokeo mabaya.
Pole sana, pole sana kaka.
mpira, lakini kitu kinachoniuma ni kitu kimoja, ile hype ya dabi inaenda, mvuto ule unapotea,
Nyamaza kwanza.
Kwa nini?
kwa sababu asilimia kubwa tunapokuwa tunakutana na kuwa napoteza, regardless nimefungwa goli la offside, lakini ndo mpira jinsi ambavyo ulivyo. No, sikiza zamu yangu.
Mwache ongee.
Sawa sawa sawa.
Mpira katika mechi ambazo sikustahili kufungwa afu nimefungwa ni hii hapa, kwa sababu kipindi cha kwanza nimefanya kila kitu, zone marking, transition to attack, nimefanya on target 4, mtani wangu hajafanya on target hata moja.
Sijapasa goli limeingia.
Aha, of course kipindi cha kwanza.
Usivurugwe wakati unaongea, hizi mic ziko nyingi.
Of course kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili, of course ndio hivyo
Usivurugwe.
Sio of course wameingia mafundi watoa dozi.
nimefungwa. No, nimefungwa goli la offside.
Of course
Ndio maana nisikilize.
Nimefungwa goli la offside.
Dumbia mtoa dozi.
Wakati tunawaelezea hapa, nilitaka mpate hili somo. First half mwalimu wetu alipoanza, alianza na midfield tatu. Azizi Andabwile, huyo Mudathir Yahya basi na Duke Oga Abuya.
Mudathiri haya Duke Oga Abuya.
Hawa watu wote ni midfield za chini. Mtu mmoja tu hapo ambaye anaweza akasambaza upendo vizuri ni Mudathir Yahya basi, ambaye leo alitumika kama inside 10. Sisi wakati tumeanza tulikosa kilainishi. Kuna mtu anaitwa KY.
Aya.
Yaani kilainishi. Huyo kazi yake ni moja tu. Ana uwezo Mohamed Doumbia ndio tuliomkosa, yule ambaye Ally Kamwe anapenda kumuita AI.
Mtaje Muhammad basi.
Lile jina sio la bahati mbaya. Wakati tunacheza first half, kwa nini hao walikuwa wanaonekana wanacheza?
Artificial intelligence.
Walikuwa wanaonekana wanacheza kwa sababu timu yetu iko dipa, iko chini. Yaani haiwezi kwenda juu kwa sababu ya watu wengi waliokuwepo. Wengi ni midfield zinazocheza nyuma. Kama mmejifunza jambo, wewe umemwona Azizi Andabwile last season. Karibuni walimu watatu waliofundisha Yanga msimu uliomalizika walikuwa wanamtumia Azizi Andabwile kama double center half, kama beki wa nyuma. Kwa hiyo kitendo cha kumchezesha midfield maana yake umeongeza idadi ya watu kwenye eneo la kukaba.
Ni kwa sababu mwalimu wetu ni mpya, alikuwa labda anataka kuwaangalia Simba kipindi cha kwanza wanakuja na option gani. Simba ukiwaangalia kwenye first half ya kwanza walikuwa na watu wanne mbele ambao ni washambuliaji pase. Walikuwa naye huyu nani huyu Kibu Dennis, walikuwa naye Steven Desse Mukwala, walikuwa na huyu namba 10 yenu mgogoni Jean Charles Ahoua, walikuwa na Elie Mpanzu.
Abua.
Watu wanne lazima wanavyokuja kwa kushambulia uwaangalie wana madhara. Amekuwa midfield ya Aziz Andabwile kapiga mpira ambao dunia haijategemea kama Aziz Andambwile.
Ndo dabi yake, ndo dabi yake ya kwanza.
Nisikilize basi.
Unaanza kuharibu maneno sasa.
Mimi siharibu, nakupa maelezo. Coach akaenda half time akaangalia, kumbe hao watu madhara hawana, Azizi anatosha kwa kaba, sio lazima Barakonte. Yani Aziz Andabwile kutoka Mbeya anaweza kuzima na maisha akaendelea. Ndio pale akasema sasa, Mudasiri, naomba upumzike kwanza, nitie AI au kwa sisi Waswahili ambao ni wauni wa Tandale tunasema lete KY kiwe kilainishi cha magoli.
Njoo nje. Artificial intelligence.
Na alipoingia yule bwana kweli akawa KY kweli, akawa anapakaa tu.
Pasi tu.
Sasa walikuwa wanajiuliza tunapiga kichwani kwenye eneo lipi? Walikuwa waelewi. Kumbe KY bwana alikuwa ndo anatakiwa afanye ile shughuli. Unaona yule bwana alivyoingia, pasi zikawa laini, akawa na uwezo wa kutuliza mpira kwenye eneo la namba 10, ana uwezo wa kukaa na mali, watu wakasogea, boli likatulia.
Ndio.
Aziz Andabwile akaonekana bado anacheza katika kiwango kikubwa. Ikaja sabu moja ya hatari, likaingia Dudu Washa.
Mama yangu Celestine Ecua.
Dudu Washa katika Celestina, na yule alikuwa anatia kamba ya pili, kwa sababu hawa move zao nyingi zilikuwa kweli ni move, lakini hazina hatari, kwa sababu ukiangalia eneo ambalo wao wanaenda kumalizia mpira wa mwisho ni eneo ambalo hakuna engo yoyote utaiona wazi kwenye lango la Djigui Diarra. Hakuna, hakuna, kwa sababu tazama nafasi uliyoipata Shomari Kapombe ambayo kambabua golikipa mguuni. Hakuwa na option ya kupiga mpira sehemu nyingine. Hakuwa na option. Angalia nafasi ambayo ile free header ya kwanza ambayo alipiga Desse Mukwala. Hakuwa na nafasi ya kupiga header eneo lingine zaidi ya engo ndogo.
Sio Mkwala, ni Hamza
Ni Kibu Dennis. Hamza. Hamza yeye alipiga header kwenye kona, sio ilikuwa ni faulo.
ambaye anapenda kujivunja, akajivunja
Hamza akapiga header akajivunja, baadaye akaona mambo ya maji marefu.
kama kawaida yake, mambo magumu.
Sasa ndugu yangu, wakati sisi tunacheza, coach sikawaona, kocha akawaona. Wallahi wa billahi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, si mara 6 mfululizo.
Hebu acha kumwambia Mungu wewe, sikiliza bro, sikiliza kwanza. Hebu toa.
Dada, huu msimu ukiisha inafika 9. Nakwambia kwa sababu gani?
Hebu acha zako.
Hawa hatuwezi kucheza nao tena. Kocha akaja tena na midfield 3 za ukabaji. Hiyo nakuhakikishia. Tukicheza na Simba kilainishi hakitakuwa kimoja, Dumbia peke yake. Hao watakutana na Lassine Kouma Magic leo hajacheza. Watakutana na Offen Chikola leo hakuwemo.
Mnyama Jonathan
Atakutana na Edmund John.
Sasa Edmund John umemwona leo?
Sowah bado
Hujamuona? Yaani hao wamebakiza mtu huyu mmoja nje. Jonathan Sowah kwenye timu yao wamebakiza nje mtu mmoja. Sisi tumebakiza 9.
Kuna huyo kuna Andy Boyeli.
Andy Boyeli tumembakiza Chikola, tumembakiza Lassine Kouma,
look up.
Edmund John Asinki.
tumembakiza Edmund John. Tuna watu zaidi ya 9 wa maana nje. Kwenye timu yao kabaki huyu na huyo mtu wenyewe chizi.